Makosa ya Mfalme Sauli Unayopaswa kuyaepuka siku zote za maisha yako. So tuliangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 hadi mstari wa 13 kama utangulizi. Biblia inasema mambo hayo yaliwapata kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na maisha ya zamani. Kwa hiyo mambo yote yaliyowapata baadhi ya watu kwenye Biblia yako yaliwapata kama mifano, yakaandikwa kwa lengo la kusaidia wewe ili uwe na matokeo mazuri zaidi. Ni mambo ya ajabu sana. Mambo ya Samson yaliandikwa ili usije ukaangukia kwenye mikono ya wanawake wageni. Mambo ya Suleiman yaliandikwa ili usije kuharibu kesho yako kwenye mikono ya wanawake wageni. Kwa hiyo haya mambo yaliandikwa ili kutuonya sisi, ili sisi tuwe na matokeo mazuri, ili sisi tusiangukie kwenye yale mambo ambayo waliangukia wao. Mambo ya Yusufu yaliandikwa ili ujue ya kwamba nikiukimbia uasherati na uzinzi nitaangukia kwenye kesho nzuri ya baraka. Yaliandikwa ili kutuonya sisi. Kutuonya sisi ni kutuelekeza sisi kwenye kesho nzuri ya baraka. Kutuonya sisi ni kutusaidia, of course. Sababu jaribu kufikiria asingeandikwa, manake tungekuwa na hiyo blindly touch, tungekuwa tunagusagusa kwa kupapasa katikati ya giza. Yaliandikwa kutuonya, yaliandikwa ili sisi tupate matokeo mazuri zaidi, matokeo malaini zaidi. Na kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama, angalia asianguke. Niliambia jana, kila ambaye amesimama, Biblia imesema aangalie. Kwa hiyo kazi yako ni kuangalia usije ukaanguka, kwa sababu kuna watu walikuwa wamesimama vizuri sana na walianguka. Nilikuwa nasoma kwa habari ya mtumishi wa Mungu Suleiman. Kuna habari ya kwamba Suleiman Mungu alizungumza naye mara mbili. Alizungumza naye mara mbili. Mara kwanza alizungumza naye kule Gibeon, mara pili pia akazungumza naye. Mtu ambaye Mungu alizungumza naye mara mbili. Mungu alikuwa anampenda Suleiman. Asingeweza kumpa matokeo makubwa kiasi hicho isipokuwa Mungu alikuwa anampenda. Lakini angalia, baadaye tunamwona mtu kama huyo ambaye Mungu alimpenda na kumpa matokeo makubwa. Rekodi ya Suleiman ilivunjwa na Bwana Yesu. Hapakuwa na mtu aliyekuwa na nguvu duniani hapa mpaka leo zaidi ya Suleiman, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kawaida kabisa, tukimwacha Bwana Yesu ambaye alikuwa ni Mungu aliyechukua mwili, mwanadamu, hakuna aliyevunja rekodi ya Suleiman. Yesu anasemaje? Siku moja alikuwa anafundisha akasema hivi, hapa aliyesimama mbele yenu ni mkuu kuliko Suleiman. Manake mimi peke yangu ndio niliyevunja rekodi ya Suleiman. Ama alipewa nguvu kubwa sana. Lakini check, such a great man, famous man, alianguka. Alianguka mwishoni. Kwa hiyo anasema kila aliyesimama kazi yake kubwa ni kuangalia asije akaanguka. Kuna watu kanisani walikuwa ni watu wazuri, walikuwa ni watu wazuri kabisa, ukaanza kufanya vitu na Bwana akaanza kuwainua, na mwishoni kitakachokusurprise ni kwamba yule mtu anaanguka. Mpaka leo kwenye mwili wa Kristo sasa hivi tunavyoongea hivi muda huu, kuna watu walikuwa wamesimama na wakaanguka. Kwa unaweza kuelewa Biblia iongee kitu ambacho hakipo. Aliyesimama angalia asianguke. Kuna waimbaji wa nyimbo za mwinjili kwenye nchi ambao Mungu aliwapa neema ya tofauti sana. Aliwapa neema ya makusanyiko ya watu, aliwapa neema ya kupokelewa, kibali cha kupokelewa, lakini wakaanguka. Sasa hawapokelewi, sasa hawezi kusanya watu. Kwa hiyo ajidhanie kuwa amesimama, aangalie. Kazi yako ni kuangalia usije ukaanguka. Ile mithali ya Bwana Yesu isiye katimia kwenye maisha yako. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Yeah. Usisahau ya kwamba Bwana Yesu ni Alfa, ni Omega. Maanake anaweza kuanza jambo akalikamilisha. Yeye alianzisha kazi njema ndani yenu ndiye atakayetimiza mpaka siku ya Kristo. Kwa kuna ujasiri tunao, sema amen. Lakini point ya msingi, angalia. Biblia inasema na angalia asije akaanguka. Alafu tukasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu. Tuache majaribu yale ya kawaida ambayo nyinyi waga mnayafix kwenye mstari. Kuna mambo yamesemwa kwenye mwanzo wa sura hiyo. Wenzako walitamani mabaya, wenzako waliangukia kwenye uasherati, wakamnung'unikia Mungu. Haya ndo majaribu mpaka leo. Haya mambo yapo kanisani mpaka leo. Samson alijaribiwa na wanawake mpaka leo yapo kanisani. Wengine walijaribiwa na kiburi mpaka leo. So tukaangalia Kosa la kwanza la mfalme Sauli ambalo unapaswa kuliepuka maadamu unaishi. Epuka hilo kosa. Moja, kutafuta kuwapendeza na kuwafurahisha watu na sio Mungu. Tulisema jana, kutafuta na kuwapendeza na kuwafurahisha watu na sio Mungu ni kosa kubwa sana, na nilizungumzia kwa upana sana jana kiasi ambacho siwezi hata kidogo kurudi. Kwa hiyo kwa wale ambao hujalisikiliza unaweza kwenda kufuatilia YouTube. Ni sehemu ni ya ina kaurefu kidogo, kwa hiyo unaweza kujifunza pale kwa kina. Kosa la pili ambalo unapaswa kuliepuka, mbili, kwenda kinyume na neno la Mungu, au kwenye bracket kuto kulishika neno la Mungu, kuto kulishika neno la Mungu. Kwenda kinyume na neno la Mungu au kuto kulishika neno la Mungu, kuto kulishika neno la Mungu, kwenda kinyume na neno la Mungu. Hilo ndio kosa ambalo unapaswa kuliepuka. Nataka nizungumzie hapo leo. Sikilize, ukiona watu wameanguka ni ndani ya mambo ambayo nakufundishaga mara kwa mara, kwa sababu mimi nafanyaga research, nafanyaga utafiti kwenye haya maandiko, sababu yale andiko kunionya mimi, kwa nafanyaga utafiti mara nyingi. Huyu jamaa alikuwa amesimama vizuri, aliangukaje? Natafuta kujua iliyoko mle ndani, ambayo mimi nikiyafahamu, nikiyafanyia kazi, naweza kuepuka haya maanguko. Kwenda kinyume na neno la Mungu, kutokulishika neno la Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13 hadi ile mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13 na mstari wa 14. In fact ni mistari miwili tu. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana. Alifanyaje? Alikufa kwa sababu ya kosa lake. Alimkosa nani? Wala sio watu, wala sio Samueli. Napaswa kuzingatia maneno. Nazungumzia makosa ya Sauli. Kosa lake alilomkosa Bwana, alimkosea Bwana. Yaani makosa haya ambayo nakufundisha mimi ni makosa ambayo moja kwa moja yanaenda kumkosea Bwana, yanamgusa Mungu moja kwa moja. Kosa la kuwapendeza na kuwafurahisha watu ni kosa ambalo linamhuzunisha Mungu na kumtoa Mungu kwenye hiyo hesabu moja kwa moja. Angalia kinachosema hapo. Kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana. Umekuona kwa Biblia inakuonyesha namna ya kumkosa Bwana. Kosa lake alilomkosa Bwana. Inakuonyesha inawezekana kumkosa Bwana. Alikufa kwa sababu, umeona eh? Alikufa kwa sababu. Kwa hiyo maana yake Biblia inaelezea namna alivyokufa. Alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana. Unaweza kuelewa sio uhai kumkosa Bwana kwenye makosa ya hii. Tuendelee kusoma kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Umesoma maandiko kama kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi aulize kwake. Kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Kwa maana yake usipolishika lile jambo Mungu analisema kwenye maandiko matakatifu, unapoteza maisha yako. Unaweza usife leo mwilini, lakini kuna vitu vinaanza kufa kwenye maisha yako. Vinaweza visianze physically, lakini vikaanza spiritually, vikaanza upande wa rohoni. Nisikilize, lile neno la Bwana ambalo ulishikagi linajirudia rudia mara nyingi kanisani, linajirudia mara nyingi kwenye ibada ambazo zinafanyika mahali hapa. Lile jambo ambalo linajirudia rudia, Bwana analisema mara nyingi, analirudia tena, anarudia tena mara nyingi, anarudia mara nyingine, mara nyingine. Usipolishika unajiposition kufa, unajua kuna nafasi ya kufa. Biblia imesema kwa kosa alilomkosa Bwana, kwa neno la Bwana asilolishika. Kwa neno la Bwana asilolishika. Niangalie usoni kidogo. Niangalie usoni kidogo. Ikifika kwenye eneo la kile ambacho Mungu anakisema kwenye Biblia, kwa habari ya kweli inayozungumzia sasa kwenye Biblia, maisha yangu yote napelekeaga na yafanyaga utafiti kutokea pale, kwa sababu neno usilolishika unaweza kujiweka kwenye nafasi ya kufa.
Neno usilolishika. Nilikuwa nasikia story ya mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa hapa Tanzania, ameondoka, aliondoka 2020 nafikiri, wakati wa COVID. Alikuwa ni mmoja ya mtu famous. Sasa wakati watu wako kwenye msiba wake, mnisikilize hapa, mwanaye akasema hivi, akawa anawaambia watu hivi, ila baba bwana alikufa kwa sababu ya shida ya kisukari. Sema ila baba bwana, yani baba chumbani kwake kila mahali ni vitu vitamu, vitu vitamu tu. Baba anapenda vitu vitamu. Kwa hiyo maisha yake kila mahali akiwepo ni vitu vitamu vitamu. Vitamu vitamu tu. Ndio ile siku nikasema hivi, haya mambo hayatokeagi hivi hivi. Sauli alikufa kwa sababu. Kwa sababu. Yaani maana yake hayatokeagi hivi hivi. Haitokei tu mtu akafa hivi hivi. Wenzake wana nguvu na miaka 70, yeye anakufa. Wenzake wana nguvu na miaka 60 mpaka wanaruka, yeye anakufa. Kuna kitu tu, kuna sababu tu ipo. Hayatokeagi hivi hivi, hayachipuki kama uyoga. Yanakuwa yameandaliwa, yametengenezwa. Nilikuwa nawachekesha, nafikiri ni wiki gani, nikawa naambia kwamba watumishi wa Mungu ambao wanakuambia kwamba nitaishi maisha marefu, sitaishia njiani, nitafika mbali. Mtumishi huyo anayekuambia vile hajala keki na miaka 10. Anakuambia I will live long. Bishop Oyedepo anasema ana miaka 10 hajawahi kula keki. Kwa maana yake sasa hivi kama ana miaka 70, maana yake toka akiwa na miaka 50 na kitu aliacha kula keki mpaka leo. Anasema hivi, ana miaka mingapi? Nimsikia anasema hajawahi alagi wanga. Imagine. Hapo anakuambia I shall live long life. Wewe unafikiri naishia tu kwenye ukiri wa nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wala si mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu. Unashangaa unakwenda. Alafu huko nimesulubiwa pamoja na Kristo, unakwenda hivyo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wakikupa keki yote ya birthday, ukikomalia vizuri usiku mmoja. Unaweza kushangaa kilichobaki ni ile cream ya juu tu. Aya. Wakristo wangapi ambao wanaharibu miili yao kwa energy drink? Nashangaa sana nikimwona Mkristo aliyezaliwa mara pili anakunywa energy drink. Nakuuliza maswali, una shida gani? Kristo wangapi ambaye akipewa hata ile chupa ya soda ya 2000, achana 1000, ile 2000 ya lita moja, ukimwacha vizuri jioni mpaka saa 11 alfajiri, unasema ile chupa la lita moja lile limeshaisha, anakunywa tu. Imagine. Sasa hivi mimi si hivyo vitu kabisa. Soda kidogo sasa hivi ni ngumu kunywa. Nakunywa kwenye very special occasions, yani matukio ya muhimu sana ndo nakunywa soda. Kwa sababu hata ukinywa ni rahisi inakuwa digested out. Ukifunga mara moja tu inakwenda. Nazungumzia ile accumulations, mtu anakunywa soda kila siku, kila baada ya muda fulani anakunywa energy drink. Biblia hiyo hiyo inakwambia kila kitu ni halali, lakini si vyote vinafaa. Hiyo hiyo Biblia inakwambia kuna vitu havifai, kuna vitu havifocus kukujenga, ila utakuta mtu amekomalia. Huyu kijana anasema baba yangu amekufa kwa sababu anapenda vitu vya sukari. Kwa haikuwa ni jambo la ajabu. Shetani akapitia mle mle ndani kwa neno la Bwana asilolishika. Unamwona mtumishi wa Mungu Kenneth Copeland ana nguvu mzee na miaka 87 nafikiri anaelekea 90 sasa. Ana nguvu mpaka za kuruka. Yule mzee unaambiwa they know how to make a diet. In fact wale ni kama wanaishi Eden. Matunda na vitu kama vile ambavyo ni very natural. Sasa utakuta kuna wakati Mungu anasema na wewe vitu kama hivi. Vitu kama hivi. Anasema na wewe vitu kama hivi. Unasikiliza kwenye ibada. Kwamba uwe na self control kwenye baadhi ya vitu. Lakini kwa sababu unasikia kama anayepita, aulishiki lile jambo. Likianza kutokea kwa namna fulani, unafikiri ni kuzimu. Kumbe ulianza kufanya wewe ndio kuzimu ikaja. Yaani shetani yuko cheap sana kiasi ambacho hatuwezi kumpa hiyo nafasi ya kusema ya kwamba ndo alikuja kutuzuia. Kuna jambo tulilifanya sisi likampa nafasi ya kutuzuia. In fact Mkristo anajizuia mwenyewe, sio kama shetani anamzuia. Kwa neno la Bwana lisilolishika.
Kuna baadhi ya vitu lazima uanze kujitenga mbali navyo ili kuanza kutengeneza mazingira ya Mungu kutumia kwa umbali fulani. Jaribu kufikiria Mwalimu Mwakasege, nani katika watumishi wa Mungu walioko Tanzania ambao ni moja ni prominent, relevant, yani nguvu, yuko juu ya watu, hitaji mpaka la sasa hivi. Hujawahi kumsikia mzee anaumwa? Umewahi kumsikia mzee amelazwa? Hivi hata hilo jambo haliwezi kupa attention. Anaelekea miaka 70 na kitu yule mzee. Hata kulazwa hujawahi kusikia. Mimi sijawahi kusikia hata mara moja. Imagine umewahi kuona mzee ana kitambi hata kidogo. Kuna kitu lazima anakifahamu. Wanasema ana miaka mingi sana hajawahi kutumia majani, si vitu kama vile, anatumia asali peke yake. Hanywagi soda. Nilikuwa nasikia wanasema ya kwamba hatumii AC. Imagine mtu mkubwa kama yule. Vipi wewe ikitokea tu umeangukia kwenye AC siku utaifungulia mpaka spidi ya ngapi? Si ndio siku utakuja kuwasimulia watu nilala kwenye AC. Lakini hatumii AC. Hatumii fan. Wakati kuna watu kabisa ni watumishi wa Mungu analala fan iko hapa. Inampuliza. Yeye hatumii fan. Niliposikia vile, kila nikienda Dar es Salaam, mnisikie ninachokifanya. Kila nikienda Dar es Salaam, nafungua madirisha yote, natoa mapazia yote usiku, nikiatoa nazima kila kitu. Kwa sababu wamekuwekea blanketi kubwa kwa lengo la nini? Dar es Salaam unawekewaje blanketi kubwa? Ni kwa sababu ya AC. Kwa unaweza kuachana na blanketi kubwa. Ni rahisi unajua. Utakuta mtu yuko full AC. Siku moja nilienda kwa mtumishi wa Mungu fulani, tulikuwa naye mahali. Nikaenda kumtembelea kwa chumba chake. Ta, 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 ta. Ni kama tuko Kilimanjaro. Kama tuko Kilimanjaro. Yaani ni baridi sio ya kawaida. Ndo analala hivyo mpaka asubuhi. Inakutaka miaka 3 tu kwanza kudevelop magonjwa ambayo hayapo. Miaka 3 tu. Unajua kuishi maisha marefu kutatofautiana na namna tuna apply hizi hekima. Hivyo. Hivi tu vitu virahisi kabisa. Itatofautiana kidogo sana. Huyu mwingine akifika mahali atashindwa kabisa mchungaji, hata kama liko neno la Bwana, lakini kwa sababu ya condition itamshinda kabisa. Yes. Endelea kuwa na vita na chakula. Saa 6 ya usiku unakula chakula cha watu wanne. Afya yako itakaa sawa sawa. Saa 6 ya usiku. Tuondoke huko kwa sababu ilikuwa sio pa muhimu sana. Tuje huko. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asiloshika. Neno la Bwana limekaa katika ngazi nyingi, lipo limeandikwa kwenye Biblia, liko sema kwa hekima, kwa neno. Unajua kuna neno la maarifa. Neno la maarifa linaweza lisiwepo kwenye Biblia, ila likasema kwenye ibada husika, likawa neno la maarifa. Ndio Mungu amezungumza na wewe kwa namna tofauti, kwa in supernatural insight, yani kwa namna ambavyo ulikuwa uitarajii, ndio ikasema. Okay, be careful. Aya, mstari wa 14, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamua. Biblia inaonyesha kwamba Mungu alimuua. Akamua na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese. Sasa tuje kwenye upande huu wa Sauli. Kwa neno la Bwana asilolishika. Huyu jamaa alikuwa na kawaida ya kutokulishika neno la Bwana. Huyu jamaa alikuwa na hiyo kawaida, alikuwa na hiyo tabia. Huyu jamaa alikuwa na hiyo tabia. Anaambiwa nenda kaue wanyama wote. Alafu wenzake wanamwambia kwamba Sauli, kwa akili zako zote ambazo unazo, tuwe wanyama wamenona kama hao. Ndio, lakini niliagizwa, niliambiwa ni waue wote. Tumia akili, tumpelekee, tumuonyeshe, yamkini na yeye yamkini na Samuel naye atachukuliwa na uzuri wa wanyama. Anampampo hapo Sauli, usiue bwana, usiue. Aliambiwa akamuue huyo mfalme Agagi, nafikiri wamue Agagi, alafu akaenda kufanya majadiliano, yani akapeleka diplomasia wakati Mungu alimwambia ua. Imagine. Hivyo ndio vitu vidogo sana vilimfanya Sauli akafa. Makosa madogo ya Sauli ni kwenda kinyume na neno la Bwana, yani very simple terms, wala hatutaki maelezo mengi sana. Haya ndio mambo madogo sana ambayo aliyafanya Sauli. Unajua inaanzia wapi? Niangalie somo. Unajua inaanzia wapi? Kabla ya kuanza siku, omba, hauombi. Ni mambo madogo so, Lakini ni Bwana amekuagiza, amekuletea mfano wa Daudi. Mfano wa Daudi unasemaje? Eh? Yes, asubuhi na mapema nafsi yangu ya kutamani, mwili wangu wa kuonea shauku. Ni mambo madogo madogo, kwa neno la Bwana sio lishika. Haya ndio mambo ambayo ninaamini ya kwamba yatawatoa watu kwenye mstari. Wengi sana, wengi wataanguka kwa makosa madogo madogo kama haya, kwa kosa la Bwana asilolishika, kwa neno la Bwana asilolishika, sorry. Haya ni makosa ambayo alimkosa Mungu moja kwa moja. Yaani haya maana yake ni makosa ambayo anamkosa Mungu moja kwa moja, kwa sababu yeye ndo amekuagiza ufanye, lakini ufanye. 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 Okay. Fine. Imagine Mkristo amekaa mahali angalau bado anapumua, hawezi kujisaidia haja ndogo, inatolewa kwenye mipira. Ana kazi ya msalaba anaiona mbele yake, ana neno la Kristo lamwambia hivi, kwa kupigwa kwake mliponywa, ila haongei chochote. Msikilize hapo, haongei chochote. Ukimwambia kiri, amenyamaza kimya, hawezi kufight, hayuko tayari kufight, na anaendelea kufa. Atakufa sio kwa sababu ya wakati wa Mungu kumtoa duniani, ni kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Anakwenda na hauwezi kuvalidate kaja kwa wengine. Ndio maana jambo la mtu mmoja usilipeleke kwa watu wengine. Always lazima ujitofautishe na kujiambia my case is different. Yaani hata kama mtokee mko wawili hapo, kuna jambo la mtokee huyu mtu, hakikisha ya kwamba na wewe unajiambia my case is different. Ile kwamba watu tulikuwa tumeokoka, watu tuko kanisani, haina maana kwamba lazima linitokee ile jambo. Kama halina ushuhuda wa Kristo usilipokee. Kwa neno la Bwana siloshika. Tunaongeaga sisi mara nyingine, mara moja tunaongeaga, wakati mwingine tunaongea kwa neno la Kristo ambao tunasoma Biblia, wakati mwingine wakati tunazungumza kwa neno la maarifa. Kuna kijana mmoja siku moja, mtoto wa mzee Adeboye. Huyo kijana walikuwa wanaomba, mnisikilize kwa makini, walikuwa wanaomba, wamekusanyika kempu mahali wanaomba na baba yake wa kiroho. Baba yake wa kiroho amelala. Wakiwa wanaomba, kijana sio aliona maono kwa ulimwengu wa roho, si atoke bwana, akamwekea mkono baba yake wa kiroho mzee Adeboye, akaanza kufanya kama anakemea pepo, ana cast out pepo, kwa sababu kuna kitu alikiona kwa ulimwengu wa roho. Sikiliza, alibebwa, wanamuona wote, kabebwa juu na kitu ambacho hakionekani. Alipopelekwa juu, akashushwa chini, akafa hapo hapo. Walipomaliza kuomba, ambulance ikachukua ikapeleka mochwari, akufufuliwa, ilibidi iwe funzo, kapelekwa kuzikwa. Yeah, kuna wakati unajua ukituona hivi unatamani kutuombea tukae sawa sawa, na kama vile hatuko sawa. Kuna mambo Mungu anawaonyesha kwa ulimwengu wa roho. Unatamani yani kwa dimension. Naambia hivi alikuwa na ascend bana. Kuna washirika wanajua ku ascend. Katika ku ascend kule jamaa wakamkamata. Kwa na huyu pia alipanda viwango rohoni akampita baba yake. Vimo vya mawingu. Alipoenda kule juu Bwana akamuua. Ni Bwana mwenyewe yani imagine Mungu anajaribu kumwambia yule kijana, unasemaje? Unafanya nini? Malaika wa Bwana akampiga kijana akafia pale pale kwa kumgusa baba yake wa kiroho. Neno la Bwana sio lishika. Hapo ni kuvunja safu, ni kuharibu safu. Hapo ni kuharibu safu. Yaani mimi hata kama nikupe ruhusa ya kuniombea hivyo unaweza kujua bure. Nikwambia niombee, niombee. Kemea hiyo roho ambayo nataka kuikemea. Hata kama nikupa nafasi, ndio maana huwezi kunisaidia. Yaani ukishakuwa chini yangu huwezi kunisaidia. Haijalishi ni kitu gani Mungu anakuonyesha. Tasaidiwa na mtu mwingine ambaye ni mkubwa kuliko mimi. Na huyu alionyeshwa na kama na nyinyi mnavyoonyeshwaga, niko kwenye shimo. Mnaona vitu vingi sana, mimi siwezi kuwazuia. Ni kazi yenu kuona kwa sababu mnamtafuta Bwana. Unaweza kuona kwenye shimo. Okay, let's naomba tuache hivyo vitu. Lakini kuna kitu unajifunza hapo eh? Yeah. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Underline hayo maneno, hakufanya, yani wekea mstari hayo maneno, hakufanya niliyomwamuru. Haya ndo maneno ya kuyachukua, ya kuyazingatia, ya kuyatafakari, ya kutembea nayo. Hakufanya niliyomwamuru. Haya ndo maneno ya kuyazingatia. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Bwana, Biblia inasema alijuta. Kwa nini?
Ni kwa sababu Sauli hakufanya yale ambayo Bwana alimwamuru. 19, kimbia kwa mstari wa 19 hapo hapo. 19, mstari wa 19. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana? Samueli anamwambia Sauli, mbona basi hukuitii sauti ya Bwana? Sauli alikuwa na hiyo tabia kuto kuitii sauti ya Bwana, bali ukazirarua nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Maana usipoenda sawasawa na maagizo ya Bwana ni maovu hayo. That is wickedness. Tena mstari wa 22, mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Kuitii sauti ya Bwana ndio jambo la muhimu zaidi. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu ulikuwa unayaona, unasema amenenepa huyu, huyu amenenepa, tuwezi kumwacha. Kusikia ni bora kuliko hizo nyama, ndio zilimponza Sauli. Mstari wa 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Mtu yote ambaye anasikia kanisani anafanya maamuzi ya kufanya kinyume ni sawa na mchawi yote ambaye yuko kama. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Yaani ukiwa mkaidi ni sawa na kinyago. Hivi hivi mambo tunayatafakari jamani. Ukiwa unaambiwa jambo kanisani ulifanya, unaambiwa ulifanya, ni sawa na kinyago. Unajua nini maana ya kinyago? Wangapi wamewahi kwenda kwenye zile nyumba za sanaa zile? Mnaonaga vile vinyago vile, mara kimeshikilia mkuki hivi. Yaani maana yake ukiwa kanisani unafundishwa mara nyingi uzingatie yale ambayo unafundishwa, ni sawa na kile kinyago. Ndio Biblia yangu imesema na ya kwako. Ni sawa na kinyago. Haya mambo sisi tunayaogopa. Yaani kuna namna ukisoma Biblia kuna hofu ya Mungu inakuvaa. Unakuwa kama kinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Nataka muone haya maneno. Huyu jamaa alikuwa na sifa ya kulikataa neno la Bwana. Mmeona haya maneno eh? Haya ndio maneno ya kuyawekea mstari. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa. Kwa hiyo andika hiyo point. Ukilikataa neno la Bwana, naye anakukataa. Alafu ongezea pia na Hosea 4 sura 4 mstari wa 6b. Yaani link hiyo mistari. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa, wewe sio mfalme. Kwa hiyo ukilikataa neno la Bwana, Bwana anakukataa. Alafu link na Hosea sura 4 mstari wa 6b. Sura 4 mstari wa 6b inasema hivi, kwa kuwa umeikataa sheria yangu na mimi nimekataa usiokuwa ni kwangu. Sio kusoma kitu kama hicho. Yeah, kwa maana yake ukikataa neno la Mungu naye anakukataa, tena hakutaki, hawezi kutumia. Na maneno ya kuyazingatia sana. 24, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi nami nimehalifu amri ya Bwana. Ulikuwa wapi siku zote? Ulikuwa wapi wakati wote? Pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Umeona huyu jamaa aliwaogopa watu, kuwaogopa wanadamu kwaleta mtego. Aliwaogopa watu akaitii sauti ya watu, asiitii sauti ya Bwana. Kuwaogopa wanadamu kwaleta mtego. Huyu jamaa aliwaogopa watu akaitii sauti yao. Nisikilize, yeyote anayemwogopa hapa duniani utaitii sauti yake. Ndicho kinachosemwa na Biblia. Alipoogopa watu akaitii sauti yao, alafu hakufanya hofu ya Mungu kulitii neno la Mungu alilomwagiza, akaogopa watu. Watu. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Ndio siku zote waga anajiambia hivi, ukikoroga koroga mambo sawa ya kwamba kuna jirani. Jirani namwogopa sana. Yaani maana yake siku zote unapokoroga mambo kanisani na ulikuwa una nafasi nzuri kanisani, hata kwetu sisi wachungaji, usisahau ya kwamba kuna mtu Bwana amemwandaa tayari kama wewe, anaifiti nafasi yako 100%. Ukichemsha kidogo anaingia na utagundua amefiti mara 1000 zaidi yako. Ni afadhali kumtibu. Sababu kuna jirani. Mwambie jirani yako kuna jirani. Mwambie jirani yako kuna Kuna watu ambao walifikiri ya kwamba yeye ndo mhubiri bora wa hilo kanisa. Kuna jirani hajapewa mic. Nakumbuka wakati miaka ya nyuma mimi nilikuwa bado sijajua master kucheza gitaa la bass. Kuna mpigaji wa gitaa la bass ambaye alikuwa anategemewa na kwaya, akafanya makusudi, hakutoa taarifa, akasafiri Jumapili asubuhi, hapakuwa na mpigaji wa gitaa la bass. Unajua Roho wa Bwana akaja juu yangu, nikalishika gitaa la bass. Jamaa kuja kurudi safarini akakuta mpiga bass bora kuliko yeye.
Akakuta nafasi sio kwamba imeshikiliwa, jamaa kafiti na ni bora. Nikaanza kufanya vizuri mpaka akawa ananiogopa. Haikuwa amani kati yangu mimi na yeye. Roho wa Bwana alikuja wakati huyo anazira. Watu wengi wakifikiria kwamba yeye ni mhubiri bora kwenye hilo kanisa. Ni mhubiri bora kwenye hilo kanisa. Kumbe kuna mtu mmoja hajapewa mic. Ila Bwana ameshamwandaa tayari. Yuko tayari kabisa. Kuna watu kanisani utakuta ni mtoaji mzuri kanisani. Siku ameanza kuongea sentensi fulani fulani, akifikiria kwamba yeye ndo mtu mwenye fedha kuliko wote kanisani. Hey, kuna mtu mmoja ndo anafanya process za mwisho za kazi au za biashara, ahamie kama anakuja kupewa hiyo nafasi. Kama kwenye kanisa ile ya kuwepo, atakuja mwingine juu ya hapo. Ayayayaya, usilete kiburi kwenye kitu cha Mungu. Hey, usilete mchezo. Usilete mchezo. Kuna watu wengine ambao ni waombaji. Waombaji kanisani. Mwingine baadaye alipochezewa nafasi akifikiri hakuna mtu awezee kuomba. Ya. Yaani ile siku nachemsha ndo siku kile kitu kinaondolewa juu yako, anapewa mwingine maradufu. Unakuja kuona anayoyafanya, unasemaje? Kwani alikuwa hapo wapi siku zote? Alikuwa hapo. Ila tu ulikuwa unasubiriwa wewe uchemshe. Mwoneni Mungu hivi hivi. Mwoneni Mungu hivi hivi. Oh. Mtu utakuta ni kazi za usafi tu hivi. Hata hapa mambo yanatokea na yaangalia kwa macho ya nyama. Usafi. Swala tu la kufanya shughuli za kanisa. Moja na zira. Ukizira kuna watu zaidi ya 10 kanisani. 10 replacement ya kwako. Siku natoa mguu hivi wanaingia 10 kwa nia moja. Alafu ukija kanisani, wao walikuwa wanafagia unaishia kwenye mlango, wao wanaanzia kwa nyumba ya mchungaji. Ndio utakoma siku hiyo. Utakuta ulikuwa unawazuia tu wenzako. Bora kumwambia Bwana niko hapa, nifinyange kila siku, unipe mafunuo mapya. Bora ukame hapo idha. Kwa sababu wenzako tayari wameandaliwa na Bwana kiasi cha kuanzia kwa mchungaji. Unaanziaga mlangoni kanisani. Unakuja hiyo siku unasemaje hawaniwezi. Unashangaa toka hatua 20 kabla ya kuingia kanisani ni pasafi, hapana hata jani moja. Ndio utakuwa ulikuwa unawazibia nafasi wenzako. Nyewe watu wa Mungu, hata sisi kusimama madhabahuni hivi hatuhesabuki ya kwamba ni kwa sababu ya kipawa. Hivi vitu havipo kwenye kipawa, vipo kwenye uchaguzi. Akikuchagua unasema hii ni heshima, heshima ya dhati sana, very sacred, ni jambo la takatifu sana la kuliheshimu sana. Zero kabisa kwenye eneo la uimbaji, ila mchungaji alijisikia vibaya siku hiyo, alijisikia vibaya baada ya kufanywa vibaya na waimbaji, akaita watu, wewe njoo na wewe njoo, wewe njoo, akawekea mikono. Unajua kinachofanyika ni kitu gani? Wananyang'anywa wale, wanapewa hao ndani ya sekunde moja. Unakuja kuangalia hivi mtu ambaye alikuwa anaimba sauti ya 11 kanisani, wakati mnaimba ile general singing, unashangaa yuko kwenye mic na anaimba very standard. Huyu Bwana tumheshimu tu. Mifano ya watu walioenda kinyume na neno la Mungu. Mfano wa kwanza ni Suleiman. Mifano ya watu walioenda kinyume na neno la Mungu. Mfano wa kwanza ni Suleiman. Mnisaidie kwa sababu muda wangu ni mdogo. Suleiman. Mfano wa kwanza ni Suleiman. Alienda kinyume na neno la Mungu. Huyu jamaa akumaliza vizuri. Nataka nionyeshe kitu kimoja cha ajabu sana ambacho na mimi nimekigundua juzi juzi hapa. Cha ajabu sana kwa habari ya Suleiman na kile ambacho Mungu alikisema. Mimi sikuwa najua Bwana. Nilifikiri tu amekosea, lakini sikupataga ile eneo exactly alikosea kutoka kwenye lenzi ipi ya neno. Kumbukumbu sura ya 17 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Utagundua makosa yote ya Suleiman yako hapa. Yote ya Suleiman yako hapa. Yote ya Suleiman yako hapa. Nataka uanze kureflect na maisha ya Suleiman. Itakushangaza kwamba maneno haya yalikuwa yametangulia mbele ya Suleiman. Angeyasomaga na kuyazingatia, asingemaliza vibaya. Usiache kumweka yule aliyechaguliwa na Bwana kwa habari ya mfalme. Maana Mungu anatoa criteria, anatoa sifa za mfalme wa Israeli. Anapaswa kuaje? Mungu wako awe mfalme juu yako, umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako. Maana jambo la kwanza ilikuwa lazima awe Mwisraeli, awe Myahudi. Tunaelewana sawa sawa? 16, huyo mfalme aweje? Ila asifanye farasi wake kuwa wengi. Ni agizo alipewa, asifanye farasi kuwa wengi, kwa sababu Bwana haokoi kwa wingi wa farasi.
Ndio maana yake. Ndio maana yake haokoi kwa wingi wa farasi. Wokovu hautoki kwa magari wala kwa farasi. Mnasomaga Zaburi sura ya 20. Asifanye farasi yao kikiwa wengi, kwa sababu Bwana hahitaji farasi wengi ili aokoe. Haokoi kwa wingi wa farasi. Kwa ilikuwa ni agizo kabisa, usifanye farasi kwa wengi. Inakushangaza sana. Alafu wala asiwarudishe watu Misri. Yaani maana yake usipeleke watu Misri kuchukua chochote kule. Ni agizo. Ili angalieni, ili apate kufanya farasi kwa wengi. Yaani usiende Misri kuchukua farasi. Ni kosa la kizazi. Niliwatoa kwa mikono ya Farao. Msirudi tena kuomba msaada kwake. Ni dharau manake kwa kifupi. Si niliwaokoa kutoka kwake. Manake simuhitaji tena Farao kuwasaidia ninyi. Msirudi kwa Farao. Misri kwa leo ni mfumo wa kidunia. Okay. Kwa kuwa Bwana amewaambia tangu sasa msirudi tena njia ile. Nataka msome mstari wa 17 tuone. Wala asijizidishie wake. Asioe sana manake. Ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Mambo yote hayo kaka mkubwa aliyafanya yote kama yalivyo. Yote kama yalivyo. Yule jamaa mpaka akaifanya dhahabu ikawa si kitu Yerusalemu. Akaifanya fedha ikawa si kitu. Yule jamaa alioa, watu wanasemaga masuria 700. Kosa. Suleiman alioa wake wangapi? 700. Masuria 300. Ya, ndio maana ya mithali, mtu alikuwa amezidiwa na familia, ilibidi afanye madarasa. Badala ya kulea mtoto moja moja lazima afanye madarasa ya semina. Semina siku ya kwanza ilikuwa ni Mithali sura ya kwanza. Mengi sana. Sasa tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 25. Wakaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu, mavazi, silaha, manukato, farasi, nyumbu, hesabu yake mwaka kwa mwaka. Mstari wa 26. Tuangalie hapo. Suleimani akakusanya magari na wapandao farasi, naye alikuwa na magari 1,400. Angalia kinachosema hapo. Wapandao farasi ngapi? 12,000, 12,000. Huwezi kupanda farasi isipokuwa kuna farasi. Aliwaweka katika miji ya magari pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe. Hivi unajua nini maana fedha ikawa kama mawe? Mawe, nazungumzia mawe yale ambayo tunajengea msingi. Mwenzako alifanya fedha ikawa kama mawe. Mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu. Kwa kuwa mingi. Mstari wa 28 tusome kwa sauti. Jambo la kwanza unaona linavunjika hapo. Tusome kwa sauti mstari wa 28. Biblia inasemaje? Nao farasi aliokuwa nao Suleiman wakaletwa kutoka wapi? Bwana alimzuia. Wakaletwa kutoka Misri. Wakapewa wafanyabiashara wake mfalme kwa makundi, kila kundi na thamani yake. Mstari wa 29. Tena gari huja kutoka katika Misri kwa shekeli 600 za fedha na farasi moja kwa 150. Unaona makosa huyu ndugu. Mambo yale yale Bwana alimwambia, Bwana aliwaagiza wana wa Israeli yasifanywe na wafalme, yeye akayafanya. Sura ya 11 mstari wa kwanza. Mfalme Suleiman akafanyaje? Tena bora ingekuwa Wayahudi. Kule, japo kule alisema kabisa asioe wake wengi, akisema kwamba ni Wayahudi au wageni. Sasa huyu jamaa akavunja rekodi. Wageni. Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao. Kosa imeanza kabisa la kwanza. Cheki kingine, wanawake wa Moabi, wanawake wa Amoni, wanawake wa Edomu, mataifa yote ambayo ilikuwa ni chukuze mbele za Mungu. Jamaa akachukua wake kule, mwanadiplomasia, na Waedomi na Wasidoni na Waiti, mataifa yote ambayo ilikuwa ni laana kwa Mungu. Jamaa akachukua warembo kule, akajikusanyia warembo wa kutosha. Na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda. Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda.
Akawa na wake wangapi? 700 binti za kifalme. Huyu jamaa ni kesi nyingine. Hivi unajua nini maana ya kuoa watoto wa falme 700? Manake mataifa 700 hayawezi kupigana na Suleiman tena. Si wakwe? Inabidi kuja kutenga siku ya kumwongelea Suleiman. Jamaa anafurahisha. Hivi inawezekanaje ukazungumza na wafalme 700 na kwa watoto wao? Masuria 300 na wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Suleiman akamfuata Ashtoreti. Hey, Mungu mke. Imagine unafuata Mungu mwanamke. Hakunaga Mungu mke. Jamaa anafuata Mungu mke. Mungu mke. Mungu mke wa Sidoni na Milkomu, chukizo la Waamoni. Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala kumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi babaye. Suleiman akamjengea Kemoshi, chukizo la Wamoabi, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Molek, chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara ngapi? Mara mbili. Niliwaambia maneno hayana haja ya kujielezea. Ukifanya comparison ya hiyo mistari mitatu utagundua mambo yote ambayo aliyafanya Suleiman yaliagizwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa, mtu mwingine ni Musa. Musa alienda kinyume na neno la Bwana, ndio maana kuingia Kanaani. Hesabu 27 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli. Na ukisha kuiona wewe, nawe utakusanyika pamoja na baba zako kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika. Maana utakufa kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sini wakati wa mateto ya mkutano. Mliasi juu ya neno langu. Panda mlimani uchungulie, ufiki, mimi nitakuua. Yaani vitu vinavyoonekana vya kawaida sana, lakini tuvichukulie kwa uzito. Panda mlimani, chungulia, kufika ufiki, mimi nitakuua. Unajua kwa nini Mungu alisema vile? Ni kwa sababu alikuwa anajua shetani hawezi kumuua Musa. Dimension aliyofikia Musa hawezi kuuawa na pepo. Hawezi kuuawa na shetani. Mwenye uwezo wa kumuua Musa alishafikia kwenye uungu. Nataka mjue hivyo. Musa alifika level mpaka ngozi yake ikaanza kung'aa. Haiwezi kuuawa na ugonjwa. Haiwezekani kabisa. Macho yake yakuwa madhaifu. Hivi unajua amefia wapi? Musa amefia wapi? Juu ya mlima. Unafikiri alimbeba mtu mzito kama huo? Jaribu kufikiri, mkono wenyewe walikuwa wanapata shida ya kubeba. Ili Yoshua wapige wa Amalek. Mkono ulikuwa ni mzito, unabebwa na mtu mmoja. Ubebe Musa, ubebe mtu mzima yule. Musa alikuwa ni giant, bonge la mtu. Akapanda mlimani na uzito wote ule, akaenda kufia juu ya mlima. Maanake 120 Musa na miaka 120, ila anapanda mlima, sio kutembea, anapanda mlima 120, anaweza kuona umbali huo wote ule. Yaani akachungulia akaiona Kanaani 120. Maanake jicho lake lilikuwa ni kali kwa namna tofauti. Mungu alijua hakuna mwanadamu, hakuna mtu awezeye kumuua Musa. Waliokuwa wanaenda kinyume na yeye walifanyaje? Wale jamaa walitengeneza kikosi cha kurudi nyuma, walimezwa na ardhi. Maanake Musa alifika kwenye level ya uungu kiasi ambacho akiongea kitu mpaka ardhi inafunguka yenyewe. Ndio dimension ya Musa. Musa, imagine hiyo level aliyokuwa amefikia, ilikuwa lazima Mungu amuue, kwa sababu Mungu amemwambia usemeshe mwamba, yeye anaupiga unatoa maji. Maanake Musa alikuwa anaweza kutengeneza chochote. Ndio level alikuwa amefikia Musa. We mchungaji, umeambiwa hivi, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo ukisemesha mwamba utakupa maji. Yeye anaupiga tena mara ya kwanza, mara ya pili, na maji yanatoka. Maanake Musa alifika level fulani, ilikuwa lazima Mungu mwenyewe afanyaje? Amuue. Ndio maana shetani ameutafuta mwili wa Musa kupata. Musa kuwa mwanadamu wa kawaida. Umekuja kuonekana kwenye Mathayo 17, ndo shetani anaona huyu Musa umetokea wapi? Alimtafuta miaka yote mpaka ile siku ya Mathayo 17. Akamwona kwenye mlima wa juu anapiga story. Huwezi kumuua Musa, ilibidi Mungu mwenyewe amuue. Aliyekuwa kwenye dimension ya kumtoa Musa ni Mungu peke yake.
Akaambia hamwezi kwenda kwa sababu, angalia mstari wa 14, kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa, juu ya, nataka muone hao washirika wangu, nataka muone hayo, mliasi juu ya neno langu. Usiasi juu ya neno la Bwana. Don't even try. Usifanye haya majaribio. Kama una jangwa nisaidie kusema amen. Sehemu ya pili unaweza kwenda kusoma mwenyewe ni Kumbukumbu sura 32 yote, ukasome pale. Utaenda kuona mahali aliasi, mahali alikosea, pale Meriba. Kosa la tatu ni kiburi. Andika kukosa moyo wa toba. Jamaa aliumbuka na vitu virahisi sana. Yaani mambo ambayo kiukweli washirika wangu ukiyazingatia utafika mbali na Mungu, utaanguka. Mimi nawaambia ukweli. Mambo ambayo yalimwangusha Sauli ni mambo ya madogo sana. Ile ndio makosa makubwa ambayo ukilijaribu tu lazima uanguke. Jaribu kufikiria mpaka Samueli anatoa mifano kadha wa kadha. Jamaa ndo anasema hivi, nimeihalifu amri ya Bwana. Yaani baadaye sana, baadaye sana. Kuanzia mwanzoni anaulizwa hivi, umefanya nini? Unajua alimjibuje? Jibu la kwanza kabisa, nimetii amri ya Bwana. Nimetii amri ya Bwana. Imagine Sauli alipewa maagizo na aliyasikia very clear, uwa kila kitu, muwe na mfalme. Alafu anamtokea babake wa kiroho anakuambia hivi, umefanya nini? Anaambia nimetii amri yote. Hata kama ukikosea kitu kidogo sana ambacho mchungaji ni wewe peke yako na Mungu, hata mke wako hajui. Kuna vitu waga tunakosea wewe mwenyewe peke yako personally. Ongea mbele za Mungu, ambia Mungu, hapana, pale nimekosea kabisa, naomba unisamehe. Nisikilizeni washirika wangu, kunena kwa lugha sio kifuniko cha makosa. Kwa sababu Wakristo wengi wanafikiri kunena kwa lugha ni kifuniko cha makosa. Ni kwa sababu kuna jambo halijakaa sawa sawa ndani ya moyo wake, akinena mbele za Mungu, maruska padia suvenda kapaya. No, Mungu anauona moyo wako. Mungu haangalii ulimi, anaangalia moyo, anachunguzaga moyo. Hilo jambo ambalo lilikosea analicheck. Ndio utakuwa mwepesi wa kulitubia. Ukitaka kufika mbali na Mungu, anza kujifunza kutubu hata katika mambo ya kijinga. Mwambie Mungu, hapana, sikupaswa kufanya vile. Au Roho Mtakatifu, hapana. Come on. Kwa nini nimefanya jambo kama vile? Naomba unisamehe. Alafu ukishaomba toba, simama hapo hapo, uwe na nguvu, endelea mbele na Mungu. Utafika mbali. Uwe mwepesi wa kutubu. Nisikilize, sio lazima waitwe mbele watu kutubu ndio utubu. Hata katika mambo madogo ambayo unayasikia kwenye neno, unafundishwa alafu unagundua ulikuwa unakosea pale. Nisikilize, usiangalie kushoto wala kulia. Jifunze kupiga magoti. Wacha watu waongee watakavyoongea wao. Comment za wanadamu utazimaliza. Akisema mbona kapiga magoti, achana naye. Tengeneza na Mungu. Jifunze kufix mambo yako na Mungu hapo hapo. Usiinue mguu unapoona Roho Mtakatifu na kupiga kelele kwa jambo fulani. Unaweza kuwa umesimama barabarani, you never know, vuka barabara. Yamkini shetani ana nguvu juu ya hilo jambo. You never know. Ukiwa umesimama barabarani na dhamiri zako zikwambia ulikosea hilo jambo, simama. Mwambie Mungu, katika lile jambo nilikosea kabisa, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu na unipe neema Bwana, nisirudi kwenye jambo kama lile. Alafu tafuta neno la Mungu, liweke moyoni, simama nalo, ndio endelea na safari. Ukifanya vile utakuwa mtu wa tofauti sana, utafika mbali na Mungu. Listen to me, nisikilizeni kwa makini. Nimehandle kesi fulani fulani hapa katikati, na Wakristo wengi hutubu baada ya kufumaniwa. Nasikitika kusema hivi, watu wengi kanisani hutubu baada ya kufumaniwa. Tafuta mtu ambaye anatubu, anapona moyo wake umekosa amani na Mungu. Huyo ni mtu wa kweli. Anayekufuata ofisini anakwambia haijalishi mchungaji, hata kama ukaenda kunisema madhabahuni, kukosea nimekosea. Shetani aliona, Mungu aliona. Hakuna kitu ambacho kinajificha pale. Nimekosea. Yeah, ni wachache sana. Ni mpaka afumaniwe. Tena mpaka proof zote zitokee. Hivi unajua kuna watu wanabisha mpaka sekunde ya mwisho. Hamna, hamna, Yesu anajua, Yesu anajua, hamna, hamna, mnanionea, mnanionea, mnanisingizia. Alafu anatokea shahidi wa kwanza. Hebu niangalie usoni. Niangalie wewe, niangalie. Hamna, hamna. Anatokea shahidi mwingine wa pili. Niangalie usoni wewe unayesema hamna. Hamna, hamna. Akitokea mwingine unasema naomba nisamehewe tu, nilifanya kweli. Utasamehewa, lakini kwa kweli, kwa ushujaa huo sio heri. Jifunze kuwa na moyo wa toba, tena ule moyo wa toba hapo kwa hapo. Am I communicating? Hivyo utafika mbali na Mungu. Umemtukana mtu, Ukamtukana kwa namna au ukamrushia neno ambalo aliko sahihi, Roho Mtakatifu akukamata pale pale. Wakati nakamatwa ndani pale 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 akakamata. Na kisha ukamata pale, usikimbie, usijitetee. Kosa la mwisho ambalo lilifanywa huyu ndugu na likaribu maisha yake ni kuvuka mipaka. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10, utasoma kuanzia hapo kushuka chini. Utamwona jamaa anafanya hilo, tunasema ndio trespass. Ndio nini maana ya hatia? Unashikwa na hatia kwa sababu ulivuka mipaka. Hiyo kazi ilikuwa ya kwake. Alipaswa tu kukaa na kumsubiri. Siku moja wakati Pastor Rose Shaboka amekuja hapa, kuna mama mmoja ni mtumishi wa Mungu hapa kama akawa ametoka kule nje amemind sana. Unajua alichokuja kuniambia? Unajua alikuja kuniambiaje? Akaniambia hivi. Akaniambia hivi, kwani kwa mtumishi wa Mungu fulani kule anakuitwaga, waga anachelewa. Bwana anakuja kuchelewa kwako. Akanionyesha kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Rose amenidharau. Nikasema hivi, ni sahihi kabisa, Pastor Rose na mimi hatufanani, ni mkubwa kwangu, kwa anastahili. Nikasema moyoni mwangu ni sahihi kabisa, sikumjibu haya maneno, lakini nisema moyoni mwangu, Pastor Rose mimi sio koligi kwake, sio pia. Yaani mimi na Pastor Rose ni vitu viwili tofauti. Yaani yuko kwenye dimension ya babangu wa kiroho, kwa ana uwezo wa kunibariki kama mtoto. Kwa hata kama angekuja saa moja ningebaki na waliobaki, na ningeufunga mdomo wangu usiongee. Wewe huwezi kupanga kalenda ya Mungu wa watu kubarikiwa. Huwezi kujua timing, huwezi kujua maji yametibuka saa ngapi. Akawa ananipambanisha na mtumishi wa Mungu fulani, wakati kule kwa yule mtumishi wa Mungu Pastor Rose ni kama anamuita baba. Vitu haviendani. Mimi siwezi nikamtreat Pastor Rose kama yule mzee anapomtreat Pastor Rose. Mimi ni kama mtoto kwake. Sasa ni ngumu sana kukubali kwa sababu watu wengi kama tuko sawa. Mipaka ni jambo baya sana. Ukiruka mipaka unaharibu maisha yako. Imagine Sauli alifanya jambo ambalo ni reasonable kabisa. Umechelewa, acha nikusaidie. Kuna mambo huwezi kunisaidia mimi. Huwezi kunisaidia. Siku moja Bishop Dag anasema hivi, alikuwa ameandaa kikao cha wachungaji. Naomba niangalie kidogo, niangalie nusoni. Ameandaa kikao cha wachungaji. Ameandaa kikao cha wachungaji, akachelewa kidogo. Akakuta mchungaji mmoja amekaa kwenye kiti chake, anaendesha kikao. Hajui agenda, hajui kwa nini waliitwa. Ila ameshaanza kikao. Wanaongea kabisa kabisa, ni tena mjadala umeshanoga. Fika hivi sema, mwanangu, ulikuwa unajua sababu kwa nini niliwaita wachungaji? Ulikuwa unajua cha kuongea? Mbona hujanipigia simu nikwambie cha kuongea? Mipaka ni jambo baya sana. Baya sana. Mipaka. Kuna rafiki yangu mmoja akasema hivi, yeye ndo aliyembariki mtoto wake. Unajua watoto wanabarikiwaga, kwetu sio Pentekoste wakati tunabariki watoto. Swala la mtoto wako, unabarikiwa na mtu ambaye yuko juu yako. Huwezi kumbariki mwanao. Mimi kuna mimi nambariki mtoto wangu hapa. Namsubiri baba yangu wa kiroho aje ndo ambariki mwanangu. Ni vitu vya mipaka. Inakuonyesha kitu gani? Familia yangu mimi inategemea ulinzi wa Mungu. Huwezi kuruka mipaka. Huwezi kuwa wewe baba wa kiroho wa nyumba yako. Wewe na mke wako. Yani haiwezekani mimi nikawa baba wa kiroho kwa mke wangu. Ile jambo lipo. Mimi na mke wangu ni watoto wa kiroho wa mtu fulani. Haiwezekani mke wangu akawa mtoto wa kiroho kwangu. It's too fun. Wa kunijua kote huko hawezi kuwa mwanangu wa kiroho. Na mimi siwezi kukubali. Ananijua sana. Haiwezekani yani, ananijua sana. Kiasi ambacho hata kama angeniambia sitaki. Yes. Sasa watu wengi wanavuka mipaka. Watu wengi wanavuka mipaka. Wanafanya mambo ambayo hayako ndani yao kuyafanya. Usivuke mipaka. Yaani huyu jamaa maisha yake yaliharibika kwa kuvuka mipaka. Watu wengi wanavuka mipaka. Na Mungu amenisaidia sana kwenye ile eneo. Unaweza kuyatunza maisha yako ukaishi maisha marefu sana kwa hiki kitu. Kuna mambo huwezi kuyafanya. Amen. Sema amen. Sema tena kwa sauti amen. Ya. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 10. Ni sura ya 10 mstari wa 12. Sorry, ni kama nimepindua. 10:12. Nitasoma. Kwa kuwa tuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe hujipima nafsi zao kwa nafsi zao, wakijilinganisha nafsi zao kwa nafsi zao. Biblia inasema hivi, hawana akili. Yeyote ambaye ana tabia ya kujilinganisha hana akili. Ni upumbavu kujilinganisha. Kuna watu fulani ambao huwezi kujilinganisha nao.
Ili ujipime nafsi zao kwa nafsi zao. Biblia inasema hawana akili. Mambo haya ni ya kuangalia kwa makini sana. Alivuka mipaka. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakusaidia kwenye haya maeneo. Amen. Wewe uko na mimi haya jambo nimewahi kujaribiwa, nimewahi kujaribiwa. Nimewahi kujaribiwa kwenye haya mambo kiukweli, kwa sababu mambo mengi nimekuja kujifunza hapo 2021 ndio nikaanza kujifunza kwa kina. Nimejaribiwa kwenye kila eneo. Kushiriki vikao na vya watu ambao wanamsema babako wa kiroho ni kama yanakuingia hayakuingii, yanakuingia hayakuingii, yanakuingia hayakuingii. Unasikia ndio? Ni kama mbona kama ndio yuko hivi. Unarudi kwa sababu niondoke nisiondoke, niondoke nisiondoke, niondoke nisiondoke. Nilishafanya haya mambo. Baada nakuja kusoma vitabu vya Loyalty and Disloyalty vya Bishop Dag, ikanisaidia. Mtu anakuchorea fact, anakuchorea fact, cheki hapo. Upo? Kabla una hangover, cheki hapo. Upo? Unataka kuanguka chini kidogo, cheki hapa. Upo? Ndio huyo unalewa lewa, cheki hapa, upo? Kuenda chini umeshaanguka. Tulishapitia huko, lakini Bwana akatuokoa. Alafu jambo la ajabu, waliokuwa wanatuonyesha vile hawapo kwenye system. Najiuliza kama swali, nikimfuata mtu kichaa kama yule, ningekuwa wapi leo? Ningekuwa wapi leo? Kuna watu walikuwa baada ya ibada hii, nisikilizeni, baada ya ibada hivi wanakusanyika kwenye nyumba fulani. Mambo kuanzia kwa Paulo mpaka leo yapo. Wakusanyika hivi, wanakusanyika, wanaanza kuongea. Yaani hapa hapa kanisa, sizungumzii vitu vya nje ya nchi. Nazungumzia hapa hapa kanisani. Mmoja anasemaje? Yaani yule mchungaji ni kituko kweli. Yule. Unajua na kwaje kituko? Anasemaje hivi? Bwana yuko hapa. Anaabudu we. Bwana yuko hapa. Bwana wagonjwa waponye. Bwana yuko hapa. Wagonjwa waponye. Yaani yule ni kituko kweli. Wananicheka. Wakamchukua mshirika mmoja hapa, yuko hapa ibadani sasa hivi. Siku moja wakanitukana mpaka wakachoka mbele yake ili kumfanya naye azimie. Lakini Bwana aliniokoa. Bwana aliniokoa. Imagine. Watu kama hao ni watu waliovuka mipaka. Waliovuka mipaka na matokeo yao yanafuata. Weka mikono yako miwili juu.